Jameni, naomba mnisaidie, jameni, naomba munisaidie, jameni, naomba mnisaidie. Hii vita siwezi peke yangu, hii vita siwezi peke yangu, naomba munisaidie jameni, namalizwa, nalemewa. Hii vita siwezi peke yangu, naomba munisaidie jamaa, namalizwa, nakomolewa, napigwa, nachapwa. Hii si hiyo si msemo wangu, hii si mimi nazungumza, hii ni Zelensky, rais wa Ukraine. Jameni, napigwa, jameni, namalizwa, jameni, nafinywa, nalemewa, jameni, mko wapi? Njooni mnisaidie, hii vita siwezi peke yangu. Mko wapi jameni? Mrusi ananipiga, ananikomoa jameni, ananibana hata sipumui bana. Hii vita ni nimelemewa. Hii si maneno yangu mimi, The One Man Army TV. Hii ni maneno ama ni kauli ya Zelensky, alizungumza hapo jana jioni. Hii ni baada mayowe haya yamepiga wakati Mrusi alikuwa amefululiza mamia, amesukuma kule mamia ya silaha, ametwanga, amechapa Ukraine ajab, amechapa Ukraine hatar, bin bala, amemchapa, amemtandika kabisa na mizinga, amemtandika na makombora, amemtandika na madrones, amemchapa siku mbili mfululizo, usiku na mchana. Zelensky amepiga nduru, Zelensky amepiga mayowe, amesema amelemewa nini. Hii kichapo hicho kimekuja baada ya Ukraine kupitia shirika la NATO, kambi ya NATO iliyoko kule Ukraine, kufululiza ama kuchapa, kurusha makombora na drones kule Moscow, ambapo imesababisha hasara kadhaa. Na inasemekana na Mrusi amesema hakuna hasara nyingi iliyofanya baada, kwa sababu walikuwa tayari wameweka vifaa vya ulinzi ya kuzuia makombora na madrones kutoka wapi? Kutoka Ukraine. Sasa hizo zile zimeanguka ni zile baada ya kudunguliwa zile hizo makombora zao ndo zilianguka zile, what we call particles, vitu zile ambao kwamba zime ama debris, in English we call them debris, ndio zilikuwa zimeanguka na zikiwa za moto zimechoma choma sehemu kule, na walikuwa wamerusha nyingi sana. Mrusi akasema, Vladimir Putin alisema ya kwamba Ukraine hawezi akarusha makombora na drones kibinafsi, hana hiyo uwezo. Hii ni shirika la NATO, muungano wa NATO, muungano ya Ulaya na Marekani ndio wamemsaidia. Kwa uchunguzi wao, Mrusi kutumia satellite yao, waligundua kwamba kuna sehemu kadhaa wa kadhaa kule Ukraine ambapo jeshi la NATO zinahudumu kisiri. Hao ndio wanafanya nini? Hao ndio wanarusha. Unajua Ukraine hawana hiyo ujuzi, taaluma hiyo. Sasa shirika la NATO na muungano wa Ulaya na Marekani wamepeleka wanajeshi wako kuwa wana kambi huko ndani ya Ukraine. Hao ndio wanatumia, wana ujuzi wao Kurusha makombora, kurusha madrone, kukomoa na kumtandika Mrusi. Sasa baada ya Mrusi kuigundua na kuichunguza na kuwajua mahali walipo, siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu hapo jana ilikuwa ni mfululizo ya makombora ya madrones ya nini, mamia ya makombora na madrones na makombora Hatar. Mrusi alifululiza akachapa, alirusha makombora na madrones sehemu mbalimbali kule Kiev, kule nini inaitwaje kule Ukraine. Kilichoshangaza, Mrusi alitandika kambi, mnanisikia, mnanipata hiyo habari? Alipata kambi, alitandika na akakomoa kambi ya mficho ya NATO, mahali wanarusha, sehemu ambapo kwamba walikuwa wakirushia makombora, wakioperate, wakifanya shughuli zao za kurusha makombora. Mrusi alirusha makombora eneo hilo na kuwachapa na kuwatandika kabisa, mpaka mjomba wangu Zelensky alipiga nduru, jameni munisaidie, jameni munisaidie, nakomolewa, jameni, haya vita siwezi peke yangu mimi bana, siwezi peke yangu, nalemewa, nimebanwa, mko wapi? Hii maneno siweki chumvi wala si mzaha. Endeni mka Google, endeni kwa YouTube, mutafute Zelensky News or Ukraine News, mtaiona pale, mtaona hiyo habari sehemu mbalimbali mbalimbali. Kulikuwa kuna sehemu ambapo kwamba inaitwa Kupiansk kule Ukraine, ambapo ilikuwa imelindwa kabisa na wanajeshi wa NATO na wanajeshi wa Ukraine, ili wamelinda kabisa hiyo sehemu. Ni sehemu ambayo ni bora sana, sehemu ambayo kwamba ni sehemu muhimu ambayo kwamba hiyo ama hiyo mji ni muhimu kabisa. Hiyo mji ikitoa sehemu zingine Mrusi akichukua hiyo sehemu, basi nchi hiyo yani iko katika hali ya hatari, ama mji mkuu iko katika mji mkuu wa Kiev iko katika hali ya hatari. Habari ambayo kwamba zimenifikia, zimefika, ziko katika mitandao na nini, wanajeshi wale ambao kwamba wamewekwa pale wa NATO na wa Ukraine wachunge Kupiansk, baada ya kutandikwa na mfululizo wa makombora na madrones na Mrusi, jamaa wamewacha hiyo sehemu, wamekimbia, wametoka mbio kabisa, wamewacha hiyo sehemu, wengine wakiuawa, wengine wakipata majeraha, wengine bado wameshikilia tu, wanaambiwa washikilie hiyo sehemu. Lakini mimi naweza kuambia tayari wanajeshi wa Urusi wameuteka mji wa Kupiansk. Hatari, hatari, mambo moto moto, mpenzi msubscriber, yeah? Na ujue kwamba Mrusi, yeah, alizindua kombora mpya ya nuclear ambaye haijawahi kutumika ulimwenguni. Kombora inaweza kazunguka dunia mzima, mpaka Donald Trump na wengine, yeah? Nchi za magharibi walishtuka, wamepigwa na butwa. Mrusi amesema kupitia rais wake Vladimir Putin amesema hakuna nchi ambayo kwamba inaweza kuidungua ama hakuna silaha inaweza kuidungua kwa sasa. Itawachukua miaka kadhaa kuiunda silaha ambayo kwamba itaidungua. Inaitwa invisible, haionekani, na inaenda kwa kasi na inaenda kilomita 14,000 mbio, si mchezo. Bwaga zogo na kuambia penzi subscriber, kwa maoni yako wasemaje kuhusiana na hayo? Subscribe, utume ujumbe wako, na nashukuru naona tunaongezeka. Subscriber wangu wengine wapya wameingia wageni, nimefikisha Subscriber 895. Kwa hivyo wengine watatu ndugu zangu, dada zangu wameungana na sisi, wametushika mkono. Naomba tafadhali mshike tu mkono hivi hivi nikiwapatia vitu moto moto. Najaribu kuiboresha hii na tutakuja kuwapatia vitu moto moto. Hatua hii ni ya mwanzo, safari ya mbali inaanza na hatua moja. Naomba munistahimili, mweke subra tukiendelea kuiboresha. Tukutane kwa video nyingine. Mpenzi subscriber, asanteni sana, thank you so much. Mimi ni The One Man Army TV.